Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV, lakini pia mfuatiliaji wa michezo. Karibu sana katika taarifa ambayo imekwenda kushtua watu wengi sana, hasa wale wazee wa nyumba mwiko. Bana, leo kuna taarifa kubwa mbili kabisa za kuhusiana na swala zima la michezo. Lakini taarifa ya kwanza tutazungumzia kuhusiana na Young Sports Club, lakini taarifa ya pili tutazungumziana na kufuzu kwa timu ya taifa ya Uganda. Lakini tuanze na habari kubwa, habari ya Young African kuhusiana na kocha Gamondi. Bana, kuna ukweli kabisa kuhusiana na kufukuzwa kazi au kusitishiwa kibarua chake mfalme huyo hapa wa mpira lakini pia mfalme wa dabi Miguel Gamondi. Lakini pia Young African imethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuchapisha baadhi ya posti ikizungumzia mkasa huo, na nukuu kile kitu ambacho kimekwenda kuandikwa katika taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Young African au ukipenda waite wananchi. Bana, taarifa ni kwamba uongozi wa Young Sports Club unapenda kutaarifu umma kwa kuvunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Mausa Ndawi. Lakini pia uongozi wa Yanga pia unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango mkubwa ambao wamekwenda kuonyesha katika klabu hiyo, lakini pia upo katika harakati kubwa sana za kumtafuta kocha msaidizi, lakini pia na kocha mkuu. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa Young African au klabu ya Yanga, CEO wa mawasiliano. Lakini kuhusiana na taarifa ya pili, taarifa ya kufuzu kwa nchi ya Uganda katika mashindano ya African mwaka 2025, basi timu ya Uganda kutoka hapa Afrika Mashariki au East Africa basi imeweza kufuzu rasmi katika mashindano hayo hapo. Lakini pia niishie hapa, nipende tu kukukumbusha usiweze kusahau kugusa ile neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia usiweze kusahau kucomment kwa hiki hapa kitu ambacho tumekwenda kukujia, lakini pia kukupea kwa sababu ni taarifa ya kushtukiza kidogo. Lakini kumbukwe Gamondi ameingia katika listi ile ya head to head na Simba. Toka alipoingia basi amefanya vizuri sana. Simba ampata tabu sana kutokana na head to head kukutana na Miguel Gamondi, kuonekana Miguel Gamondi ni chanzo cha kuwafukuzisha makocha mbalimbali waliopita katika klabu ya Simba kutokana na kipigo ambacho walikwenda kukutana nacho. Basi dondosha komenti yako kutokana na hii kitu ambacho tumekwenda kukupa. Unamkubali kwa asilimia ngapi Miguel Gamondi, na timu ya Yanga pengine imeferi kumuondoa Miguel Gamondi au imeweza kufaulu? Kwa sababu kuna pande mbili. Pande ya kwanza inasema kwamba Miguel Gamondi alikupo sio kocha mzuri kwa sababu timu ilikupo inashinda au inapata matokeo kutokana na uwezo wa mchezaji binafsi binafsi, yani mchezaji mmoja mmoja, sio teamwork, kama ukilinganisha na yule kocha ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nasri Nabi ambaye yupo katika timu ya Kaizer Chiefs akitokea kule FAR Rabat, lakini pia kabla FAR Rabat alikuwa ni timu ya Young African. Kwa hiyo watu wamezungumzia hicho kitu kwa upana zaidi kuhusiana na Miguel Gamondi, lakini pia na Nasri Nabi. Dondosha komenti yako vipi kuhusiana na huo upande. Lakini upande wa pili wamesema Miguel Gamondi ni bonge la kocha, Yanga imefanya makosa makubwa sana kwa kuweza kumfukuza. Sababu ikiwemo ni sababu ya kwanza kuweza kupoteza pointi 3 dhidi ya Azam Sports Club pale Chamazi, lakini sababu ya pili walipoteza tena na timu ya Tabora United kutokea kule Tabora walimahasali kwa goli 3-1. Kwa hiyo hicho ndicho chanzo kikubwa cha Miguel Gamondi kuweza kuondolewa katika klabu ya Young African. Mimi ni Oscar Tyson, ambatana nami katika taarifa zijazo.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.